Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allahu wahdahu la sharika lahu, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu, balagha risalah wa ada al-amana wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika sura mbalimbali na faida ambazo atakazozipata yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkadhalika, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia ametilia mkazo na kutaja faida mbalimbali kwa yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, kwenye vikazi vyetu, kwenye swala zetu, tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atuingize katika kundi lenye kumcha yeye ili tupate faida hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani takatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tafsiri ya aya hii ndio itabeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo inayosema tuwatendee mema wazazi wawili. Khutba yetu ya Ijumaa leo imebeba anwani inayosema tuwatendee wema wazazi wawili. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Isra'i, wa qadha rabbuka, amehukumu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia yalokuwa mema. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu anatambua kuwepo kwake katika maisha hapa duniani ni kutokana na kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwapa baba na mama nguvu ili mradi tukaweza kupatikanika sisi. Katika maisha ya ndoa kuna wale ambao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata watoto wa kiume peke yake. Hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ujanja wetu sisi binadamu. Vile vile katika maisha ya ndoa wapo waliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wa kike peke yake, sio ujanja.
Ni kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wapo walokuwepo katika maisha ya ndoa walojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto mchanganyiko wa kiume na wa kike. Hili pia ni kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkadhalika katika maisha ya ndoa wapo wale ambao wanatamani wapate watoto, wanahangaika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata watoto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika maisha yao ya ndoa kuwa tasa, kwa maana ya kutoweza kupata watoto. Sempuli hizi nne zote ni kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uthibitisho wa haya ambayo niliwatanguliza kusema ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani takatifu Surati Shura. Anasema ndani ya Qur'ani katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu man yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi mulku samawati wal ardh, ni milki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mfalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu man yasha'u, anaumba anachotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yasha'u inatha, anampa amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto wa kike. Wa yahabu liman yasha'u dhukura, na anampa amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au anawachanganyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakaye kuwa tasa, kwa maana bila apati mtoto. Innahu alimul qadir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na muweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na taratibu hii aliiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mtoto yoyote anapozaliwa mtoto huyo anakuwa ni Muislamu, isipokuwa wazazi wake ndio watambadilisha kutokana na dini nyinginezo kutokuwa Muislamu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Innama abawahu, hakika si vinginevyo wazazi wake ndio wanamfanya awe wa dini nyingineyo isiyokuwa Uislamu. Wazazi wawili, baba na mama, wamebeba jukumu kubwa sana la kuwalea watoto wao katika maadili yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzazi, ima baba au mama, unatakikana kuwa mwadilifu kwa watoto wako. Unatakikana mzazi kuwa mwangalifu katika maisha ambayo anaishi mtoto wako, ni maisha ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiwa anaenda kinyume mtoto wako, basi tambua unadhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni Qur'ani vizuri katika sura Luqman. Luqmani huyu anamwandaa mtoto wake ili aje kuwa mwema katika jamii, ili aje kuwa kiongozi katika jamii, ili aishi maisha ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia yake.
Amesema Mwenyezi Mungu katika Suratu Luqman, wa idh qala Luqmanu liibnihi wa huwa ya'idhuhu, nakumbuka aliposema Luqman kumwambia mwanawe hali ya kuwa na muadhi, ya bunayya, anamwambia ewe mwanangu, la tushriku billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Luqman anamwambia maneno haya mwanawe ili mradi aje kuwa bora, amuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake hapa duniani. Maelezo haya yapo katika Suratu Luqman. Ni aya nyingi sana ambazo Luqman anazielezea namna ya kumwandaa mtoto wake, namna ya kumlea mtoto wake katika maadili aliyokuwa mazuri ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waswahili tuna msemo wetu tunaosema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea mtoto katika maadili yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili alifai ili linafaa, dumu na hili mwanangu, wallahi wa billahi. Na ukimwombea dua mtoto wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwafikisha mtoto wako na anamuongoza katika njia iliyokuwa sahihi yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, tuwalee watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri. Tuchukue mfano huu, tuyafate maelekezo haya ya Sura Luqman. Luqmani namna anavyomwandaa mtoto wake, Luqmani namna anavyomlea mtoto wake. Basi ukimlea mtoto huyo asa kheri mbele ya safari, ima mzee ima hujafikia uzee, mtoto wako atakulea katika maadili aliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake na akiwaruhusu masahaba zake ambao masahaba hao wana wazazi wao ambao walikuwa hai, alikuwa anawaambia wahudumieni wazazi wenu, kwani kuwahudumia wazazi ndio jihadi zenu. Alikuwa anawakataza wasiende kupigana jihadi ya kutetea dini tukufu ya Kiislamu, lakini alikuwa anaambia jihadi zenu ni kuwahudumia wazazi wenu, jihadi zenu ni kuwatumikia wazazi wenu, jihadi zenu ni kuwalea wazazi wenu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, birru abaakum, wafanyeni wema wazazi wenu, tabirukum abnaukum, nanyi mtakuja kufanyia wema na watoto wenu. Tukiwafanyia wema wazazi wetu, nasi tutakuja kufanyiwa wema na watoto wetu. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nguvu, atujalie maarifa, tuweze kuwalea wazazi wetu kwa kupata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeeleza pia katika Sura Luqman, tunatakikana kuwafanyia aliokuwa mazuri wazazi, lakini huenda mzazi akakuamrisha umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mzazi akakuamrisha uyafanye mambo ambayo hayakubaliki katika dini tukufu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwapinge wazazi, tuwapinge wazazi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwapinge wazazi kwa yale ambayo anatuamrisha alokuwa sahihi, lakini tuwafanyie alokuwa mema. Japokuwa mzazi kakuamrisha alokuwa baya, mpinge, lakini umfanyie alokuwa mema.
Usahihi au ushahidi katika Sura Luqman aya ya 5, wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wakikuamrisha, wakikulazimisha wewe ndio kuamrisha kwamba umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ambayo hauna ilmu nayo, basi usiwatia wazazi, lakini uishi nao kwa maisha ambayo kwa mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mema yote tutakayofanya kwa wazazi wetu hatuwezi kuwalipa kwa yale ambayo tufanyia. Kheri yoyote tukiifanya kwa wazazi wetu, ukaona kheri hii nikifanya itakuwa bora mbele ya mzazi wako, wallahi utoweza kulipa ile yale ambayo alokufanyia. Kwa hiyo tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maarifa, atupe huruma, ili tuweze kuwalea wazazi wetu kwa yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu an-nabiyyu rahma wa shafi'ul umma. Fa salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, nausia kwa mara ya pili nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhira. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi lenye kumcha yeye. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, tuwatendee mema wazazi wawili. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na ametuhusia mwanadamu na tumehusiwa kuwafanyia wema wazazi wetu. Wa wasaina al-insana, na tumehusiwa wanadamu biwalidayhi ihsana, kuwafanyia wema wazazi wetu. Kuna kisa ambacho ni maarufu sana. Kuna watu watatu walizuiliwa katika pango. Baada ya kuzuiliwa katika pango, hawakuweza kutoka katika pango lile. Wakajadiliana wale watu, kila mmoja aseme yale mema aloyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie lile pango waweze kutoka. Katika watu watatu nitamkusudia huyu mmoja kutokana na anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo. Huyu mmoja alikuwa anawahudumia wazazi wake katika maisha yake ya kila siku, ya kuwapelekea chakula, kuwapelekea mavazi. Sasa miongoni mwa siku moja alichelewa kupata chakula, na wakati anawafikishia chakula wazazi wake, aliwakuta wazazi wake wameshalala. Huyu bwana hakuweza kuamsha wazazi wake. Na huyu bwana tutambue, ana familia yake inamtegemea, ambao huduma ya familia yake inatoka kwake, lakini aliweza kukaa pale kwa wazazi wake mpaka walipoamka wazazi wake, akawapa kile ambacho alichowapelekea. Akamwomba Mwenyezi Mungu kupitia wema huu aliofanya, basi pango lifunguliwe. Inaposemekana pango lilifunguliwa. Hii ni ihsan, ni miongoni mwa wema Ambao tunatakikana kuwafanyia wazazi wetu. Kwa hiyo mtu pango lilifunguliwa kutokana na kuwasubiria wazazi wake walikuwa wamelala mpaka wameamka, ndio ameweza kuwapa kile ambacho alichokusudia kuwapa. Nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu, tuendelee kuwafanyia wema wazazi wetu. Tukiwafanyia wema wazazi wetu, basi tutakuwa tumeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwachukiza wazazi wetu, tutakuwa tumemchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wazazi wetu watakuwa wamechukia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman ja'alna yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafai arba'atil kiram أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات. ربنا اغفر لنا وللإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.